Bana, ofisini kwa Mr. T Touch kwa hivi sasa ni kama kumenoga, wasanii wanazidi kupakimbilia. Sasa kilichotuogopesha zaidi ni kwamba tunamwona yule kijana kutoka katika lebo ile ya Konde Gang. Sasa hivi kwa Mr. T ni kama vile nyumbani, yani yeye hata kule Konde Gang kwa hivi sasa haonekani sana, inaonekana kwamba huku kidogo kuna uhuru zaidi ya kule nyumbani. Na je, mbona kama anakesha sana? Video nyingi ambazo amekuwa akiziposti Mr. T, kijana huyu yupo studio usiku mara nyingi sana, yani studio sessions zake huwaga ni usiku. Je, kwa nini mwamba anakesha sana? Je, anapika album? Je, kuna kitu ambacho anatarajia basi kukiachia muda sio mrefu sana? Kwa sababu imekuwa ni mfululizo sasa hivi, kwa sababu tangu kipindi aachie EP yake mpaka kwa hivi sasa utapata majibu kwamba Dogo amekuwa ni mtu ambaye ni mtulivu na anawekeza muda wake mwingi sana katika studio hiyo ya Mr. T. Na kweli Mr. T amekuwa akiposti yupo naye mara nyingi zaidi kuliko hata kule Konde Gang. Konde Gang kuna shida gani? Konde Gang kuna tatizo gani? Kwa sababu kule Konde Gang kuna ofisi mpya sasa hivi, na wala Dogo ni kama vile hana hata muda nao, yani Dogo ni kama vile hana hata time nao, kwa sababu B.O Beats ni moja kati ya mtu ambaye ameshasimama naye kwa muda mrefu sana. Je, anatafuta ladha mpya kwa ajili ya kuwaletea mashabiki zake? Je, kuna vitu ambavyo Mr. T Touch ameweza kumwahidi Dogo Janja huyu? Je, kuna gharama nafuu? Je, kule Konde Gang kuna utaratibu ambao ni mgumu kuliko huku kwa Mr. T? E bana, mbona naona kama vile Dogo Janja kuna namna kama vile anajitafuta kwa kasi sana, na kwa namna akijipata kwa this time I say kuna jambo ambalo litakiwa, kwa sababu anakesha sana. Dogo Janja anakesha kwa namna moja au nyingine pale Konde Gang. Kijana huyu kumpata, basi kuna uwezekano kwamba akaja kuipindua meza huko mbeleni. Yani uwezekano huo hupo kwa sababu utendaji kazi wake ni mkubwa zaidi. Yani bosi anafanya kazi na anafanya kazi kwa spidi ile ile, wakiachia mabomu basi wanaachia kama kawaida yao. Mr. Kona Lazaro kwa muda huu ndio rejea katika mitandao ya kijamii. Kijana kutoka katika lebo ya Konde Gang kuonekana zaidi katika lebo, kuonekana katika studio ya Mr. T. Bye bye for now.